Are you not happy with that?
Hauna furaha kwa ajili ya hilo?
But we thank God for your life, sir.
Tumshukuru Mungu kwa ajili yako.
The Lord continue to honor you
Mungu aendelee kukuheshimisha,
and continue to lift you higher and higher.
aendelee kukuinua zaidi na zaidi.
I want to thank God for our Baba here, the pastor.
Napenda kumshukuru Mungu pia kwa mchungaji wa kanisa hili.
Thank you for serving God all your life.
Asante kwa kutumikia Mungu katika maisha yako yote,
And even in this age, you are stronger like Caleb and Joshua.
na katika umri wako huo wa uzee, wewe ni jasiri na imara kama Yoshua pamoja na Kalebu.
God will still give you mountains to conquer.
Mungu atakupeleka katika milima zaidi na zaidi, uende juu zaidi.
He said, I am now 40, 80 years old. Joshua said, I'm now 80. Caleb said, I'm 80 years old. I am 80 years old.
Yeye anasema kwamba ana miaka
80 years.
80.
Give me this mountain.
Nipe hii mlima.
Give me this mountain.
Nipe mimi huo mlima.
I am strong.
Yeye ni jasiri.
So God will give you mountains
Mungu atakupa milima
and you will be strong to conquer them.
na utakuwa zaidi kwa ajili ya kuushindana.
Are you not happy with that?
Kwa ajili ya hilo
Amen. I came here with the one that coordinates my programs in Kenya.
nimekuja, nimetokea huku, kuna programu ambayo kuomba.
Father, we thank you for today. I ask that you will speak to us and bless these great people with your word, your power, and your presence. In Jesus' name, amen. Okay, let's read from Acts of the Apostles, chapter 2.
Tusome kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya pili.
Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya pili.
Sura pili.
Sura ya pili.
Sura ya pili. Amen. You open to Sura ya pili.
Matendo ya Mitume sura ya pili, tunaenda kusoma
Okay, you read.
kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Verse what? Good. So I want to talk on what I title The Power of the Holy Ghost in Revival Season.
Unaweza kama unaandika, unaweza kuandika nguvu ya Roho Mtakatifu katika kipindi cha uamsho.
The power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, Mtakatifu,
Nguvu, nguvu ya Roho ya Roho Mtakatifu. Nguvu, nguvu,
nguvu, nguvu ya Roho,
nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu,
Nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
nguvu
Ya Roho Mtakatifu. Ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho
Mtakatifu.
Mtakatifu. When I go to Nigeria, I will tell my wife, ya Roho Mtakatifu.
Akifika huko Nigeria, anataka kumwambia mke wake kwamba alihubiri nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. There is so much power for the church.
Kuna nguvu sana katika kanisa ukiwa na Roho Mtakatifu.
When Jesus came on earth and finished his work,
Yesu alipokuja hapo ulimwenguni na akamaliza kazi yake,
he wanted to go back to heaven.
alihitajika kurudi kule mbinguni.
But he told the church, I'm not leaving you alone.
Lakini aliliambia kanisa kwamba sitawaacha nyie peke yenu,
I will send power on you.
nitawaachia nguvu ndani yenu.
I will not leave you to be without power.
Sitawaacha nyie mkiwa hamna nguvu, bali nitawaachia nguvu.
So he told them, all of you enter the room.
Lakini aliwaambia wale waingie katika chumba,
And Jesus went.
lakini Yesu yeye mwenyewe akaondoka.
So they began to pray day one, Day two, some of them were in the room because of fear.
Siku ya pili, Wengine walikuwa kule katika chumba, lakini